Hello. What do you like? Like that? I got you. You think you do? Oh, you madman, nice. Hello. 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 Hi. Okay, I'm coming from back. So good night, okay? Now you say true.
Hatimaye Abby Chams mwenyewe ameamua kufunguka kuhusu penzi lake kwa Harmonize. Najua watu wengi watakuwa wameona videos nyingi ambazo zimeendelea kutrendi kwenye mitandao ya kijamii. Abby Chams mwenyewe ameamua kuweka wazi na kusema na kupenda Rajabu. Hili ni penzi ambalo limewagusa watu wengi sana, na sijui kwa upande wako unavyoliona, kweli ni penzi ambalo linaweza likafanikiwa? Na kama kweli litafanikiwa, Harmonize na Abby Chams ni watu ambao uliwahi kuwafikiria hata siku moja kwamba wanaweza wakawa kwenye mahusiano? Basi Waswahili wanachokisemaga kwamba liwezekanalo leo lisingoje kesho. Hili ndilo ambalo limewezekana kwa Harmonize pamoja na Abby Chams kuwa kwenye mahusiano. Hiyo clip ambayo nimekuwekea hapo mwanzoni inathibitisha moja kwa moja kwamba Abby Chams kazama kwenye dimbwi la mapenzi na Harmonize, ingawa bado hakuna uhakika zaidi, kwa sababu mashabiki wengi wameamini kwamba huenda Harmonize na Abby Chams wakawa na project labda ya wimbo, lakini kuna baadhi ya watu wanasema kwamba tayari ndege kashaliwa. Ukiona manyoya ujue tayari ndege kashaliwa. Na kama ambavyo unafahamu, moja kati ya interviews ambazo aliwahi kuzifanya Abby Chams na akawa amedai yeye ni bikra. Sasa Harmonize ni nani asibaki hapo kwa mtoto mbichi kabisa? So Abby Chams mwenyewe ameamua kuonyesha upendo kwa Harmonize. Ukiangalia namna ambavyo pia ameweza kushare video hii kwenye kucha yake hapo alivyoandika jina, ameandika kabisa herufi ya Harmonize, lakini pia akaweza kusema kabisa kwamba nina kupenda Rajabu, akionyesha wazi kile ambacho anakifeel inside, si ndio? Ndani ya moyo wake anahisi nini, anafeel nini, kile ambacho kinamfanya yeye abaki na makonde ni kitu gani? So ni moja kati ya kitu ambacho pia kimezua utata mkubwa sana kwenye hoja mbalimbali, kwenye peji mbalimbali za udaku. Watu wengi sana wameweza kumshushia mapovu Harmonize kwa kudate na kibinti kama hiko. Hiyo ni comment, usije ukasema oh, nimemdisrespect mtoto wa kike. Hapana, hiyo ni comment tu ya watu, wanasema hiki kibinti mbona ni kidogo sana, kibinti cha 2000, alafu Harmonize unakuja kudate na kibinti kama hiki. Sisi tumekuzoea kukuona na wanawake ambao wamefungasha. Sasa ile statement ya Harmonize kwamba anapenda wanawake wenye mishepu imeenda wapi? Kweli dunia haina huruma. So watu wengi sana wameweza kutoa maoni yao na wengi hawajafurahishwa kabisa na Harmonize kudate na Abby Chams, lakini kwa sababu watu wanahisi kama inaweza ikawa ni ngoma yao ya pamoja kati ya Abby Chams pamoja na Harmonize au Harmonize pamoja na Abby Chams, bado hawajaamua kufunguka yale ya moyoni zaidi. Kwa hili ambalo linaendelea tu linatosha kusema kwamba Harmonize pamoja na Abby Chams wako kwenye mahusiano, kwa sababu Harmonize mwenyewe kathibitisha, lakini pia Abby Chams, Abigaili mwenyewe naye kaamua kuthibitisha na kuonyesha kwamba yeye na Harmonize ni bampa tu bampa, penzi limenoga, penzi limeshamili. Na kiukweli hapa mjini kwa sasa hakuna kitu kingine ambacho kinaongelewa zaidi ya penzi la Abigaili ama Abby Chams pamoja na Harmonize. Sasa je, watafika mbali? Ndio kwanza Januari imeanza, lakini pia tunafahamu machawa bado hawajazungumza chochote, kwa sababu nikukumbushe tu moja kati ya kitu ambacho kimeendelea kutrendi, watu wengi walikuwa wanaamini kwamba huenda zile video ambazo zilikuwa zinatolewa mwanzoni zilikuwa ni video ambazo zinamuhusu Kajala, lakini baada ya Kajala kukanusha na kuonyesha kabisa kwamba hataki kusikia chochote ambacho kinahusiana na Harmonize, ndipo ambapo Harmonize pamoja na Abby Chams wakaamua kuwa wanajionyesha na wakaamua kuonyesha video zao. Ya kwanza kabisa uliona walijionyesha wakiwa pamoja kwenye gari, lakini pia baadaye tumeona Harmonize kaposti picha ya Abigail, lakini tena haikutosha kuishia hapo, Harmonize akaamua kushare video ambayo Abigail yani Abby Chams aliamua kujirekodi na kusema anampenda Rajabu. Kwa hiyo ni kitu ambacho wengi walikuwa wanaamini huenda Kajala na Harmonize watarudiana, na moja kati ya vijembe ambavyo vimeendelea kwa mashabiki mbalimbali, wamekuwa wakimtupia vijembe vingi sana bibie Kajala kutokana na kwamba Umri wake wakati ana date na Harmonize ulikuwa ni mkubwa sana, lakini kwa sasa kinachoendelea ni kwamba Harmonize kapata size yake, na ndivyo ambavyo watu wengi wamekuwa wakiendelea kucomment. Na Kajala alikerwa vibaya sana na watu ambao walikuwa wanamuhusisha kwenye tukio zima la Harmonize kulishwa na mpenzi wake, yani video ambazo zilikuwa zinasambaa, na Kajala hakukaa kimya, aliamua kumtukana mbaya, alimtukana vibaya sana Stan Bakora ambaye tunafahamu amekuwa ni mtu wa karibu sana wa Harmonize. Alimtukana kutokana na kile ambacho alikuwa anakiandika kwamba huenda alikuwa anamaanisha kwamba Kajala amesharudiana na Harmonize, lakini pia namna ambavyo alikuwa anazungumza yeye pamoja na Mwijaku ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba Kajala ndiye aliyerudiana na Harmonize. Lakini baadaye tumeona yaliyomo yamo, bibi Abby Chams pamoja na Harmonize ndio hao wanatamba kwa sasa huko mitandaoni kote, wanazungumziwa wao tu kutokana na kile ambacho wameendelea kukifanya. Na mimi nimeona nikuletee hiki ambacho ameweza kukithibitisha bibie Abby Chams kwa kusema wazi kabisa kwamba anampenda Bwana Rajabu. Hajatumia jina la Harmonize, katumia Rajabu, akimaanisha kabisa kwamba yuko serious na haya mahusiano. Na kama yuko serious, je, mwezi wa pili huko kwenye Valentine Day watafika? Basi tuwape muda, na ndio kitu pekee ambacho mashabiki wengi wametoa muda. Na kama ni ngoma, basi matusi yatamuhusu huyu bibie Abby Chams, kwa sababu watu wengi hawajamzoea kwenye kiki, ila kwa Harmonize ni kawaida tu. So tuwasubiri watafika wapi, hapa ni wapi, tuwasubiri. Niambie hapo kwenye sehemu ya comment kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter is Bongo Touch. Na video nyingine hii ambayo unaitizama pia ni Harmonize bana, inaonekana yuko ukweni sasa kwao Abigaili. Haya maisha haya bana yanaenda spidi sana. Stan Bakora akiwa pamoja na Harmonize na Abby Chams wameamua kuvunja ukimya kweli, sasa hivi mtandao umechafuka. So kama nilivyokuambia, baki na hiyo, baki na mimi, nitaendelea kukupa mengi zaidi kuhusiana na hii story, na nitaenda deep zaidi kwa sababu kuna moja kati ya simu ambayo nimeipokea hapa. Nafikiri kesho nitakuletea exclusive interview kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kati ya Abby Chams pamoja na Harmonize. Kikubwa ni wewe kusubscribe na kutani on notification ili kuwa wa kwanza zaidi kupokea update zetu ambazo tunakuletea.
Na kukosti, yani follow, usinilete mikosi, akinipenda Mungu inatosha. Ukiniona kucha nipo ndani, sina tatizo na majirani, ila sitaki nijue kiundani, akinipenda Mungu inatosha. Yes, ninapenda marafiki wale wanaokuwepo wakati wa ziki, sio wanaokuja deal zikitiki.